Na mtazamaji wa NYTV, habari ya wakati huu. Mimi ni Neema Mushi. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, na leo tuko hapa Mbezi Mwisho. Tuko mahali ambapo unafanyika mkutano mkubwa wa Injili, na mkutano huu umeandaliwa na kanisa la TAG Galilaya, kanisa linalochungwa na mchungaji Peter Kangarawe. Mkutano huu utaanza leo tarehe 14 mpaka tarehe 19, kwa maana kuanzia leo Jumanne mpaka siku ya Jumapili. Na mtazamaji wa NYTV, wewe ambaye hutaweza kufika, sisi tupo kukuletea mkutano huu mubashara kuanzia siku ya leo mpaka siku ya Jumapili. Na kwa kuwa ninaye hapa mchungaji kiongozi, basi nimlete kwako atueleze mkutano utakuwaje na ni nani atakayehubiri katika mkutano huo na anatokea wapi.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Peter Anthony Kangalawe wa kanisa la TAG Mbezi Galilaya. Tuko hapa katika maandalizi ya mkutano mkubwa wa Injili maeneo hayo ya Mbezi Luis, Mbezi Mwisho, ama wengine wamejua, wanaendelea kufahamu kwamba ni Mbezi ya Kimara. Tuna mkutano wa siku 6, mkutano wa Injili ambao unaanza hivi leo, na tumependa tuhubiri Injili hii kwa sababu juma iliyopita tumekuwepo kwenye juma la Pentekoste na watu wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukaona ni vema tuingie kazini kwa ajili ya kumvunia Bwana matunda. Kwa hiyo kuanzia leo hii tutakuwa tunaanza mkutano mahali hapa siku ya Jumanne mpaka siku ile ya Jumapili, kila siku kuanzia saa 9:30 hadi saa 12 jioni. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba ametupa mhubiri mzuri wa kimataifa, Mchungaji Daudi Daniel ama GK akitambulika hivyo, Gombo Kamili, kutoka pale Tanga. Yeye amekuwa ni mtumishi wa Mungu muda mrefu na akihubiri Injili ya Yesu Kristo, na hivyo katika wiki yote atakuwepo mahali hapa. Napenda nikukaribishe sana katika mkutano wa neno la Mungu ambao utakuwa unaanza leo. Watu wa eneo hili la Mbezi Mwisho, lakini pia watu wa eneo la Makabe, Malamba Mawili, Mbezi Zoni, Msumi, Kimara, kwa Msuguri, Kibanda cha Mkaa na maeneo yote ya Dar es Salaam, na wengine pia ambayo mnatusikiliza au unaangalia kwenye NYTV, tuko hapo tunapatikana. Na kama mnavyoona watu wengi wapo mahali hapa wanasubiri mkutano uanze, na maandalizi yanaendelea kuandaliwa. Jukwaa pale limeandaliwa na pambwa, lakini pia watu wengine wapo kwenye kazi ya kuandaa jukwaa dogo kwa ajili ya kuwekea vyombo. Tunapenda kuwakaribisha kwa kuwa mkutano huu ni kwa ajili ya watu wote. Basi usichelewe, mwalike mtu mwingine, njoo naye. Lakini pia kama una mgonjwa yuko mahali popote pale, tunamwamini Mungu na Yesu Kristo ambaye anatenda miujiza atakuwepo mahali hapa kwenye viwanja vya Mbezi shule, maeneo ya Mbezi Luis, karibu tu na kituo cha Magufuli cha stendi ya mabasi. Utakapofika maeneo hapa utakuta tukiwa tunaendelea na mkutano wetu. Tunapenda kukaribisha sana sana mtu ambaye mtumishi wa Mungu unayetusikiliza kupitia NYTV, na Bwana majeshi akubariki sana sana. Endelea kuwa pamoja nasi, tutakuwepo hapa mpaka siku ile ya Jumapili tarehe 19. Usisahau Yesu Kristo atakuwepo akitenda miujiza. Watu wataokolewa, watu wataponywa na watu watafunguliwa katika vifungo mbalimbali. Tunakukaribisha. Mhubiri wetu ni yule Daniel Daudi Gombo Kamili kutoka Tanga, pia ndiye atakayekuwa mnenaji wetu wa mkutano wetu. Mungu wa majeshi akubariki sana. Naitwa Mchungaji Peter Kangalawe, ninakukaribisha kwenye mkutano mkubwa wa neno la Mungu. Ubarikiwe sana na Yesu. Amen.
Sasa mimi nikasema jamani, situmie akili nyingi. Akaniambia nitafutie jibu, nikamwambia lipo. Nikamwambia wakati natafuta jibu na wewe nitafutie jibu langu. Swali lako linasema sasa nionyeshe kwenye Biblia palipoandikwa Yesu kavaa viatu. Nikamwambia asante. Na mimi nitafutie kwenye vitabu vyote vya dini Yesu katembea pekupeku. Sasa si ndo majibu kwa maswali?
Sasa usipate shida mpaka uwe na wasiwasi. Kwa nini nikasema Yesu kaangalia kiatu? Maana yake kuna mahali uliona katembea pekupeku, sasa namvalisha viatu. Haya, tafuta Yesu katembea pekupeku. Kitabu chenu cha dini na cha kwetu pia tafuta. Sasa akamwambia Petro, bwana mwanangu njoo hapa. Chukua ndoano. Bwana subirini, watu wa TRA subirini hapa. Waiting time to hapa. TRA subirini. Petro chukua ndoano, kavue samaki huyu mmoja baharini. Akaenda kavua. Kapewa na maelekezo, ukishamtoa tu usimlete kutumchemsha. Fungua kinywa chake huyo samaki. Chukua kadi ya ATM, ingiza mdomoni mwake, toa pesa. Mwanaume alikuwa na akaunti mpaka baharini. Yesu anatoa fedha baharini. Wewe niambie, Dangote ana akaunti baharini? Mo ana akaunti baharini? Yesu ana akaunti. Samaki anafungua mdomo, ATM inaingiza kadi, anachukua pesa, anawapa watu wa TRA na chenchi wanarudisha.